Road International Holdings. Baada ya kuingia katika huo mkataba, Touch Road ameweza kuleta watalii zaidi ya 343 hapa Tanzania mwezi wa 5, na juu hivi karibuni ameweza kuingia mkataba na Air Tanzania kuhakikisha kwamba wale watalii 10,000 alioahidi kuwaleta atawaleta Tanzania kupitia Air Tanzania. Leo tuko hapa katika hoteli ya Hyatt kwa ajili ya kongamano la biashara ambayo imeandaliwa kupitia kampuni hiyo ya Touch Road International. Ameweza kuleta wawekezaji zaidi ya 38 ambao wako tayari kukutana na wafanyabiashara kutoka Tanzania na kuingia nao katika mikataba ya biashara. Tumepanga kwamba mwezi wa 11 Bodi ya Utalii itaongoza tena ziara nyingine ya utangazaji nchini China, ambapo tutatembea tena na kufanya ziara katika mikoa mbalimbali ambayo iko China, na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya watalii ambao wanakuja Tanzania. Tunapokwenda kwenye ziara za utangazaji, tunatangaza fursa ambazo ziko za uwekezaji ambazo ziko katika sekta ya utalii, hususan katika sekta ya malazi. Na mtakumbuka hivi karibuni kuna mfanyabiashara maarufu na mkubwa sana kutoka China ambaye sasa hivi ameweza kutembelea Karatu na kupewa eneo ambao atajenga hoteli kubwa ambayo itakuwa na zaidi ya vyumba 300. Hayo ni matokeo ya ziara ya utangazaji ambayo Bodi ya Utalii ilifanya mwezi wa 11 mwaka jana. Na kupitia ziara hiyo tumekuwa tukiwakutanisha wafanyabiashara wa utalii wa Tanzania pamoja na wenzao kutoka China, lakini pia kuhamasisha wawekezaji wa China kuja kuwekeza Tanzania. Kwa upande wa Tanzania, hasa katika sekta ya utalii, tunajaribu kuhamasisha wanawake waweze kujiunga katika makundi, kuanzisha biashara, kuanzisha kampuni ndogo ndogo za kusafirisha watalii, lakini pia kutengeneza how do you say it? Kutengeneza bidhaa ndogo ndogo ambazo zinapendwa na watalii. Kwa hiyo kupitia kongamano hili tunaamini kwamba wafanyabiashara wa Tanzania wataweza kukutana na wafanyabiashara wakubwa waliotoka katika kanda ya Zhejiang na wataweza kuingia nao katika mikataba ya biashara.